Madogo zangu wengi wana chuki sana. Wana chuki nyingi na mimi. Ni ukosefu, hawana hela. Mimi nimeshakuwa vizuri kimaisha. Kwa kuja kumtolea mtu kitu 50,000 ni kitu kidogo sana kwangu.
Alobo Vibes TV hatujaishia tu kwa comment au event. Yes, Alobo Vibes TV, kutokana na event ya ndugu yetu Obio tumepata nafasi pia ya kumnasa Nyago Man ambaye ni CEO wa Kirui Bisoshi, na nitakwenda kuzungumza naye mambo machache kutokana na kile ambacho kinaendelea kutokea mahali hapa. Blaza, ni aje?
Fresh mzee.
Kwema?
Kwema.
Yes, umepewa mwaliko, umefika, lakini pia ni kawaida yako mara nyingi sana kwenye event za wasanii wengine lazima ufike. Ni kitu gani ambacho labda unakuwa unazingatia kwenye kuchukua maamuzi kama haya?
Kikubwa Kirui ni taasisi, muda wote tunaweza ukafanya tukamchukua Obio tukasaini msanii yoyote ambaye tunajisikia. Kwa hiyo tukiwa tunaonyesha chuki itakuwa ina maana, kwa sababu tulivyo taasisi inatakiwa tuwe tunafanya vitu vya taasisi. Sisi sio watu tu waliojikusanya tu tukaanza kufanya kazi, hamna. Ya, ina maana kiletwa kwenye uongozi, uongozi unasema nendeni, tunaenda. Ya.
Yes, lakini pia Nyago ni msanii fulani ambaye kidogo tunakuwa tunakuona ubunifu wako na utofauti pia mkubwa, lakini pia nafikiri kuna event nyingi ambazo umeshagawahi kutokea za kusupport wasanii wengine. Tumekutana kwenye event ya mke wa Follow mwaka jana, lakini pia kuna event tofauti tofauti za wasanii wengine ambao tumekuona. Hii pia inakuwa inatokea kwa upande wako, unasapotiwa kama jinsi unavyosupport pia wasanii wenzako kwenye event zao au?
Mimi hawezi kunisupport. Madogo zangu wengi wana chuki sana. Wana chuki nyingi na mimi. Kwa na kingine mimi sisemi ni chuki, ni ukosefu, hawana hela. Hawana ile kujiandaa, nitakujaje, nitaenda kufanya nini kwa blaza, unaona ile kuogopa na uoga mwingi. Kwa hiyo kikubwa niseme tu mimi nimeshakuwa vizuri kimaisha. Kwa kuja kumtolea mtu kitu 50,000 ni kitu kidogo sana kwangu. Kwa hiyo kikubwa mimi lazima niwasupport sababu nishakuwa vizuri. Kwa hiyo na wao wakiwa vizuri watakuwa wanakuja kunisupport. Yeah.
Hapa kwenye support nimejaribu labda kuongea na Kyzzo Boy. Ameongea kuwa upande wa wasanii hajasapotiwa na mtu yeyote yule upande wa wasanii, lakini amejisupport, lakini pia familia imemsupport. Kipi ambacho ungetaka kuongea sasa kama msanii, lakini pia kama mmoja kati ya watu ambao wako kwenye kamati ya uongozi wa sanaa?
Hivi tulivyofika na ataona support. Support anakuja kuiona hivi. Hatuwezi tukachangia hela kuja kununulia mke wake nguo, hamna. Lakini leo tutaleta mchango wetu. Mimi nitaleta mchango wangu kama mkurugenzi wa Kirui Bisoshi, na Kirui Bisoshi yote tutaweka mchango wetu. Kwa hiyo leo ni lazima tumsupport. Kama alikuwa na business, alikuwa anafikiri siku ile alioa ndo utakuja bana kumwekea ile njoka sisi. Leo ndo sasa ndo siku yetu. Kwa hiyo wasanii leo tutatoa michango.
Nyago, pia tumekuona umesimama na vibe kubwa ilivyopigwa nyimbo ya kwanza ya kumkaribisha shemeji yetu mke wa Obio. Ulicheza pia, umecheza na Dogo Zuu na vibe kubwa, na hii mara nyingi unakuwa unaifanya mara kwa mara. Ni tofauti na wasanii wengine kwa kuwa kuna ule msanii ambaye unamkuta mimi nikimsupport huyu hapa nitakuwa kama vile nimejishusha hadhi. Kitu gani pia ambacho unakuwa unajifunza kwenye kufanya matukio kama na yale, labda ya kusupport na nini, huji kina?
Mimi sionagi kitu kitakachonishusha kwa sababu Mungu ndo aliniweka hapa. Kwa Mungu kama ameshaniweka hapa, haiwezi kawezekana mtu mwingine anishushe mimi hapa. Haiwezekani. Kwa kama nimefika kwenye tukio la mtu, ni vile ninakuja kuiongeza brand yangu, kwa sababu yule mtu kama alikuwa ananiheshimu kidogo ataongeza heshima. Yeah, kwa hiyo kikubwa mimi sidhani kama inapunguza mtu, and ni vile tu ushamba wa business, hatujui business tunafanya nini. Na ile kuto kujiamini, ndio maana nimekwambia uoga. Yaani msanii anaogopa mimi nikienda pale naweza kanzimwa nikaza, ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba music na kusapotiana ndo vitu viwili. Ukishindwa kumsupport mtu ambaye unapambana naye, hauwezi kufika mzee wangu. Ya, mimi naamini kwamba tuwe tunasapotiana. Tuache uoga wasanii. Ya.
Asante sana blaza. Mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nimeona nitakuwa sijaitendea haki exclusive hii hapa ikiwa sijazungumza na Dogo Zuu hata maneno mawili matatu. Ni aje Zuu?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Umependeza sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Hivi kwenye kuvaa unakuwa unazingatia kitu gani zaidi sana?
Nazingatia kupendeza.
Kazi ya nani?
Ya mume wangu.
Nani?
Nyago.
Asante sana. Lakini pia umekuja kumsupport msanii mwenzako Obio na nini, na mmekuja crew nzima ya Kirui akiwemo mkurugenzi ambaye ni Nyago Man. Kitu gani ambacho labda umeendelea kujifunza kupitia event hii ya leo sasa?
Tumekuja tu kuwa support kwa sababu wameenda kuanza maisha ya ndoa na mnajua maisha ya ndoa yanavyokuaga. Kwa hivyo yani.
Shemu ambaye ni mke wa Kyzzo Boy, ukiwa kama mke wa msanii, ni changamoto gani ambazo unakuwa unakutana nazo ambazo labda ungetamani zikimtokea haweze kuwa na subira na nini?
Changamoto zipi kuhusu ndoa? Mimi siwezi nikajua.
Maana wasanii wanarukaruka.
Ya, kila ndoa ina changamoto zake, lazima atavumilia tu. Yes.
Okay, muda ni mchache.
Mambo ni mengi. Asante sana kwa wewe ambaye umenikabidhi muda wako kwanza mwanzoni hadi kufikia sasa hivi, na event ni nyingi sana. Mimi ni HBOG. Asante sana kwa ambaye umefuatilia interview kutoka mwanzoni hadi mwisho. Asante, chao.